Tuone na tutapitia na mashaka ni nini sasa kwenye kamusi za kawaida, afu baadaye tutaenda kwenye neno la Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kama tuna Biblia zetu basi tunaweza tukafungua sasa toka Yakobo, waraka wa Yakobo, Yakobo 1:5-8. Yakobo, na mimi mnanisikia, nasikika vizuri, na Mungu awabariki. Yakobo 1:5. Okay. Taenda mpaka mstari wa 8. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Sasa unaona, kwa Kiingereza sasa hawajatumia neno doubt, Na ni sawa tu, nataka ujue neno, yani neno mashaka kwa Kiingereza inaweza kama neno mengine ya Kiingereza. Anasema, nasoma mstari wa 6 kwa Kiingereza, but let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Sasa mstari wa 7 ndo hasa msingi wa kusoma. Haleluya. Sasa maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Sasa wameacha neno la msingi. For let not that man think that he shall receive anything of the Lord. Anasema na maana huyo mtu hebu na asiwaze kwamba atapokea chochote chochote toka kwa Bwana. Kwa hiyo unakuwa na nil, yani huna kitu. Nini? Mashaka. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa unaweza ukawa unajiuliza, huenda watu najua, lakini ngoja tuende taratibu na mimi tunakumbushana kwamba sasa mashaka ni nini? Jina Bwana libarikiwe. Au sio kama ina umoja wake mimi sijui. Mashaka, nishazoea mashaka Kiswahili. Okay. Ama kutilia shaka. Unajua kuna verb hapo, kitenzi, nita kitenzi, alafu kuna noun, hasa kwa hiyo sasa kuna kutilia shaka alafu na mashaka. Jina Bwana libarikiwe. Sasa okay, ukisoma kamusi nyingi zinaelezea vizuri tu, karibu zote zinaelezea vizuri, ila niona niende kwenye kamusi ya Britannica ya mtandaoni, lakini inaelezea mashaka ni nini. Jina Bwana libarikiwe. Maana ya kwanza anasema to be uncertain about something. Kutokuwa na hakika juu ya jambo fulani, yaani hilo tu huna uhakika. Jina Bwana libarikiwe. Alafu anaelezea zaidi hilo kutokuwa na hakika, anasema to believe that something may not be true or is unlikely. Sasa unaona kwenye mashaka kuna imani pia. Sio kama unanielewa? Yaani you believe that something may not be true, unaamini kwamba jambo fulani linaweza likawa lisiwe la kweli. Yaani linaweza lisiwe la kweli, ni mashaka hayo. You believe that something may not be true or is unlikely, ama halielekei. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa kuna kaimani fulani sio tukahitaji sasa, lakini sio imani ya Mungu sasa.
Nafikiri Mungu akitujalia, leo sasa kama tutapitia huko, lakini kama Mungu akitujalia siku nyingine tutaangalia tofauti kati ya imani kamilifu na imani ya kiakili. Lakini okay, kwa kifupi ni kwamba hata imani ya kiakili inaanzia kwa kupata ama kujua neno la Mungu lililofunuliwa la kweli. Yaani ili uwe na imani ya akili mpaka ya akili lazima upate kwanza ile nabii anaita the right mental attitude. Sasa kikachanganya kabisa, lakini okay, tunazungumzia kwamba imani kamilifu inaanzia kwanza kwenye ufahamu wako wa kawaida. Sasa imani inakuja kwa kusikia, unasikia neno la Mungu. Alafu cha kwanza kabisa lazima, yani hata fahamu zako anaambia kwamba hili ni kweli. Alafu sasa jina Bwana libarikiwe. Kinachofuatia nabii anasema Mungu huwa anaichukua hiyo, anaichukua, yani ana pick up, yani kama anakupokea sasa. Sababu imani ya kiakili hii inakwama, inafika wakati inatia shaka, si ni akili. Anaichukua anaiweka moyoni. Sasa huko moyoni sasa hakuna reasoning sababu ni hakuna kuhoji inaenda moja kwa moja na inakuta imani kamilifu. Sasa jina Bwana libarikiwe. Unaona sasa, kuanzia kwenye bustani ya Eden, kilicholeta shida ni ile kwamba hana uhakika kuhusiana na jambo fulani. Angekuwa na uhakika asingemsikiza nani? Shetani, ama kuamini kwamba jambo fulani linaweza lisiwe kweli. Ndio maana shetani alianza na viulizo. Mungu yeye huwa ana viulizo, labda kama anakuuliza wewe, lakini Mungu neno lake linaishia na full stop. Akisema amesema na itakuwa hivyo. Kwa hiyo maswali yanavyokuja tayari unaanza kuhoji, kwa maana kwamba unaamini kwamba jambo fulani inaweza lisiwe la kweli, usingehoji. Haleluya, Mungu awabariki sana. Sasa sijui tuanzie wapi, lakini sasa okay, nafikiri imani inatosha, twende sasa. Lakini sasa okay, kwa kuanzia sasa moja kwa moja tunaona kabisa mashaka ni ibilisi. Yaani Mungu hawezi kukuletea mashaka. Mashaka ni ibilisi. Sasa yanaondokaje? Au kabla ya kwenda kusema yanaondokaje, tusome kile ambacho mashaka yanatukosesha. Yanatukosesha vitu vingi kweli kweli. Ndio maana sasa kwamba lengo langu mimi katika safari ya Ukristo liwe ni kuishi maisha ambayo hayana shaka kabisa na neno la Mungu. Nabii anasema you are free to doubt the doubts. Sio kama naeleweka. Yani okay, tutasoma nafikiri kama hiyo, nafikiri kuna sehemu sijainukuu hiyo, lakini anasema you may doubt your doubts. It's okay. Unaweza ukatilia shaka mashaka yako, hiyo ni sawa, lakini huwezi ukatilia shaka neno la Mungu. Sasa hata ukisema kwamba sitatilia shaka, utatilia shaka tu. Kuna kitu kule ndani kinatakiwa kiwepo ambacho kinaondoa mashaka. Sasa ukiwa nayo utakosa hivi. Ngoja tusome. Tusome labda twende wapi? Jina, twende Mathayo 21. Mathayo 21. Leo tunaweka msingi, huenda Mungu akitupa kibali Alhamisi ijayo kama tutakuwa hai, basi tutaenda kadri Mungu atakavyotujalia neema yake. Tunahitaji maombi. Wakati mwingine unapiga kelele tu, lakini hakuna mabadiliko, hakuna tofauti. Lakini kusema kweli, majira yamebadilika sana. Kama tunaendelea kuwa na mashaka utapata shida sana. Waamini wengi sasa hivi hawafiki ibadani. Ukimuuliza nini, asema mafuta yamepanda bei, nauli zimepanda bei. Nilikuwa nafika kanisani kwa 2000, sasa hivi ni 5000, mimi siwezi. Lakini sasa Mungu alikuwa anajua kwamba kutakuwa na mafuta kupanda bei. Sasa Mungu anaweka njia na ametafuta njia sasa. Sasa tunakuwa tumejaa na mashaka tu, hufanyi chochote. Kwa hiyo unaacha kukusanyika. Mungu anasema kukusanyika, tuzidi kukusanyika. Yaani kukusanyika ni amri ya Mungu. Alafu mimi sikusanyiki kwa sababu ya mazingira yaliyobadilika. Kutakuwa na tofauti gani na Petro ambaye alianza kuzama baada ya kuona mawimbi, alivyoangalia kulia na kushoto na mimi. Alivyoona mawimbi akaanza kuzama. Sasa unaona dalili zinafanya, dalili ambazo shetani anazileta zinakufanya kumbuka ile bahari ichafuliwa na Ibilisi. Nabii anaeleza kwamba shetani alivyoona wako peke yao alitumia pua zake kachafua bahari.
Hata nimejiuliza huyu shetani anapua kiasi gani, natisha kweli kweli. Lakini sasa okay, ni kwamba ana nguvu, ndio maana Biblia inasema usije ukamdharau, ukafikia ana nguvu. Ana nguvu kweli kweli, lakini nguvu zake zina ukomo, zinaishia pale tu hapo Mungu, zinaishia pale ambapo Mungu hayupo. Zinafika pale ambapo Mungu yupo, shetani anakuwa chini ya nyayo za huyo mwaminio, sababu ndivyo neno la Mungu linavyosema, si ndio? Bwana Yesu aliwapa amri wale wanafunzi 70, watakanyaga nge, watakanyaga sinyoka, wala hawata. Anasema sasa hata nguvu zote za Ibilisi zitakuwa chini ya nyayo zenu. Sasa unaona, kwa hiyo sasa hofu inaendana na mashaka. Jina Bwana libarikiwe. Kutokuamini, niseme hivyo, kutokuamini kusema kweli ni pacha wa hofu. Huamini, ndio maana unakuwa na hofu. Lakini sasa shida ni kwamba kutokuamini kunatakiwa kuondoke, hofu inatakiwa iondoke, na ikibaki tutakosa haya. Ndio maana sasa tusome Mathayo 21:18 22. Mungu awabariki sana marafiki, na mimi tupo wote tuendelee kuomba kwa Mungu jalia hii ibada iwe na maana, niwe na furaha sana sana baada ya ibada, kuwe na jambo litokee. Ngoja niwape ushuhuda kidogo labda. Juzi tulikuwa kwenye ibada hapa nyumbani, mimi ilinibariki sana, na tulikuwa tuna somo la uponyaji wa kiungu. Sasa tulikuwa tunazungumza kwamba viumbe vyote kwa kuwa vimeumbwa na Mungu lazima vimtii Mungu. Mapepo, milima, mabonde, sio kila kitu, hata jua. Ndio maana hata Joshua aliweza kusimamisha jua sababu Mungu alikuwa ndani yake. Sasa nabii akawa anasema hiyo miili yetu, hii miili yetu hapa nayo lazima ifike wakati imtii Mungu. Hasa kwenye jumba fulani, sikumbuke ni nyumba gani, anasema ifike wakati uambie mwili, hebu tema hiyo saratani, tema hiyo saratani. Na mwili unatema saratani inaondoka. Unaambia mwili tema kupooza, tema kikohozi, tema ukimwi, tema nini? Yaani mwili unatema, ukimwi unaondoka. Sio kama mnaelewa? Sababu mwili lazima utii. Mwili uliumbwa, anasema kama mwili hauwezi ukatii sauti ya Mungu, sasa itakuwaje wakati wa ufufuo? Sababu huo mwili ambao hata uhai wangu hautakuwepo, nitakuwa nimeshaondoka. Mwili umebakia vumbi, lakini bado kama ni mwili wa kufufuka inabidi Mungu aongee, afu hizo vumbi zisikie sauti ya Mungu zifufuke. Sasa kama anasema sasa hii uponyaji wa kiungu ni malipo ya awali, yaani ni ile sehemu ndogo inaonyesha kwamba, hata nitumie neno hili ambalo neno limezoeleka huko mtaani kwamba yajayo yanafurahisha, kwamba kuna mengine makubwa zaidi yanakuja ya ufufuo. Kwa ni malipo ya awali Arabuni. Jina Bwana libarikiwe. Sasa unaona mpango wa Mungu ni huo. Haleluya, kwamba anakupa vitu alafu uvitumia wakati. Sasa wakati nazungumza hivyo, tulikuwa kwenye ibada, binti yangu ambaye alikuwa ananisaidia kutafsiri kidogo akawa amepatwa na hali fulani, anashindwa kuongea. Nikamwambia sasa, tumia nukuu hii uliyoisikia, sema hicho kinachokusumbua, mwili uteme. Akasema. Huwezi ukaamini kwamba alipona pale pale, yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo hizi ibada ukichukulia kama za kawaida, kama nitaenda ibadani alafu nitasikiliza, nitasikia ndugu Joshua atasoma kwa Kiingereza afu kwa Kiswahili tena. Sasa ina maana gani sasa? Sio lugha, bali ni kila anachokwambia Mungu ukitumia wakati huo huo. Sema Mungu, hiki ni cha kwangu, naondoka nacho leo. Mfano sasa, kwa hiyo ibada iliyopita, kwa Mungu natema, yani naueleza mwili wangu, nauambia mwili wangu uteme huu ugonjwa ulio ndani yangu, afu endelea kuamini, umeshamaliza sehemu yako. Ni rahisi mno. Unajua, huenda sisi ni makosa yetu wahubiri, tumefanya magumu, mambo magumu kweli kweli, lakini Mungu mambo yake ni rahisi. Ndio maana hata wale wasiosoma kabisa darasa la kwanza, hata darasa la kwanza alipo ni rahisi mno. Akina Petro akawa hajui yote, lakini ndo aligeuka akawa mhubiri wa nchi nzima. Jina Bwana libarikiwe. Alikuwa anahubiri Pentecoste nani? Si Petro huyu ambaye alikuwa hajui hata kuandika jina lake. Biblia inasema they were ignorant and unlearned, walikuwa ni wajinga na hawajasoma. Biblia inasema hivyo. Lakini sasa Mungu hiyo ajali, sababu hataki utumie maarifa yako, anataka utumie hekima yake. Okay, twende Mathayo 21. Mungu awabariki. Mathayo 21. Mathayo 21. Oh, sorry.
Yes, Mathayo 21. Tuanzie mstari wa 18 hadi 22. Mathayo 21, 18 hadi 22. Sasa tunafahamu lakini ngoja nisome kidogo. Wakati mwingine ni vizuri tukawa tunasoma neno la Mungu halichoshi. Kwanza halina expiry date, ili linafaa siku zote kuliko vitu vingine vina expire. Okay. Sasa mstari wa 18 anasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akawambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Wazia, mtu umesikia bila masikio, bila bongo, lakini umesikia na umetii, na mapepo yanatakiwa yatii vile vile. Sasa twende. Anasema wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Haleluya. Yesu akajibu akawaambia. Sasa sikiliza, aliyezungumza na mtini, mtini ni jina, ni aina ya mti. Jina Bwana libarikiwe. Aliyezungumza na mtini ni Yesu Kristo. Sasa huduma yake Bwana Yesu, sawa, anaipeleka kwa wanafunzi. Yeye Bwana Yesu alizungumza na mtini, sawa. Sasa hivi Bwana Yesu hana mpango wa kuendelea kuzungumza na vitu vingine, anawapa wanafunzi hiyo kazi. Amekupa wewe hiyo kazi ya kuzungumza. Lini umezungumza sasa mtu kakusikia alafu hujastuka bado? Samahani. Sorry. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, hello, mkiwa ni conditional, eh? Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, kwa maana kwamba hata la kuongea na mtini ndio, lakini sasa naongezea na mengine. Haleluya! Lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Anasema na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Sasa kumbuka hapa shida ipo ni kwamba mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, yaani kutokuwa na imani una shaka. Haleluya. Anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sasa shaka ninakufanya usiwaambie mlima ng'oka, utaambieje sasa wewe? Haleluya. Utaambieje mti au nyauka au zaa matunda mengi sasa zaa matunda mengi, sababu kunyauka huenda isiwe faida kwako. Ambia wewe mwembe mtamu sana, sasa uzae matunda mengi sana ili usivunjike tu. Alafu hayo mara si mara wakati huo wewe jina Bwana libarikiwe. Naona wengine kama hamuamini hapo, lakini sasa ndio neno la Mungu. Haleluya. Kitu gani kinaufanya usifikie hapo? Sasa twende na itabidi turuke kidogo, twende Agano la Kale. Jina tupote, Mungu abariki. Twende Agano la Kale. Haleluya. Twende kwa Daniel. Daniel 5. Tutasoma parefu kidogo Biblia tu. Daniel 5. Tuanzie Agano la Kale. Tuone ni mpango wa Mungu tangu Agano la Kale. Na sasa hivi inatakiwa zaidi. Daniel 5. Tutaanza mwanzoni kabisa. Jina Bwana libarikiwe. Mungu awabariki marafiki. Ujumbe ni mzuri sana. Yaani kama ukipata neema ya kuishi kama ujumbe unavyoelekeza, nakwambia unaweza ukawa unatembea peke yako unashangilia, hata polisi akikamata ambia niacheni, niacheni na furaha mimi, niacheni kabisa. Utakuwa kama yule mama yule alikuwa anasafiri kwenye meli, nahodha anatangaza kwamba kumetokea hitilafu, kumetokea hitilafu. Ndani ya nusu saa kama hatutafanikiwa kukitengeneza chombo hiki, basi tutakuwa chini kabisa baharini, tumeshakufa wote. Lazima, lakini kwa neema ya Mungu kama tukikitengamaa chombo, tutakuwa tumefika kwenye mji tunaenda.
Sasa anasema kila mtu aombe, kila mtu atulie. Yule mama alikuwa anashangilia, haleluya, ish, akafuatwa. Anasema umeelewa tangazo? Kuna hatari kwamba muda mfupi hapa tutakuwa tumeshakufa wote. Anasema haleluya, jina Bwana libarikiwe. Alafu akaamua aseme sasa, anasema hey, kama itatokea baada ya nusu saa tutakuwa chini kule baharini, nafurahi sababu nitaenda kuonana na binti yangu ambaye ameshatangulia, ameenda kwa Mungu. Kwa hiyo kwangu itakuwa faida, sitakosa kitu. Jina Bwana libarikiwe. Na kama chombo kisipozama, tukienda kwenye mji naenda sio Los Angeles, kwa wapi, kuna binti yangu mwingine anaishi kule. Kwa kwangu mimi sipotezi hapa, ni faida. Huo ndio ujumbe wa sasa. Ujumbe wa sasa sio kuwatisha watu na Matendo 2:38, sio ubatizwe, sio nini. Sasa ule ubatizo umefika wapi? Jina Bwana libarikiwe. Ukiona lile agizo la Matendo 2:38, Roho Mtakatifu anaongea ndani ya Petro, ni kwamba watu watubu, kuna na pale na watafutiwa dhambi zao. Alafu sio mwisho, mwisho ni kwamba kipawa cha Mungu kinakuwa ndani yako. Sasa Mungu awe ndani yako, ashinde kuzungumza kama alivyozungumza na mti kule? Hapana. Mungu feki, kuna Mungu feki wengi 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 sana sasa hivi. Ndio maana nasema usiwe na miungu mingine. Jina Bwana libarikiwe. Tunazungumzia Mungu ambaye viumbe vyote vinamtii, mapepo yanamtii, yalikuwa yakimwona tangu mbali, anasema tuna nini naye mwana wa Mungu? Sasa mwana wa Mungu yupo ndani yako. Umeshasikia mapepo anasema tafadhali tuambie tuende wapi, tumechanganyikiwa hapo baada ya kufika wewe. Au mapepo nayo anashangilia, au wewe ndo unakimbia sasa. Aya, jina Bwana libarikiwe. Hebu sasa tusome, tuendelee kusoma. Jina Bwana libarikiwe. Huu ujumbe ni mzuri sana. Sio kama na mimi ninaeleweka. Kama hauko, kama ufurahii kabisa, kama urukiruki hata kanisani, bado omba, utafikia tu hapo. Jina Bwana, inatakiwa wote tufikie hapo. Yaani kiasi kwamba wakati mwingine mhubiri anasimama, hawezi akahubiri tena, watu wanashangilia. Nabii anasema that's a time for a preacher to rest. Anasema wakati watu wanashangilia ni wakati wa mhubiri kupumzika, sio watu wanashangilia na unahubiri. Sasa fujo hizo. Lakini watu wacha wafurahie, ni Mungu wao, anawapenda, anawapa kila kitu. Sasa kwa nini wasifurahie? Shetani akijaribu anashindwa mara moja. Sasa si wakati huo. Ndio ujumbe wa saa. Nabii anasema ujumbe wa saa ni Mungu Yesu Kristo anayeishi, sio yule wa historia. No, yupo, natembea naye, naongea naye, ananijibu maombi yangu, ananielekeza, yani nalala sina wasiwasi kabisa. Sio mambo ya kulala ndani alafu kesho unaona huko nje. Wewe wachawi watakubebaje wewe? Alafu yaani na Mungu alibebwa? Come on, Mungu hayupo. Okay, twende tumalizie hapo. Haleluya. Sawa. Sasa tusome hapa Danieli 5 tuanze mstari wa kwanza. Belshaza mfalme alifanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Unaona, wanaita maisha, ndio maisha, si ndio? Anasema na enjoy life. Kuna divai, kuna nyama, kuna gari, kuna nyumba, kuna nini. Ish. Sikiliza. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, amuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Tazama sasa, wameenda wamezingira Yerusalemu, wakabeba mpaka vyombo vya kwenye masinagogi, kwenye hekalu, si ndio? Alafu sasa wanataka waanze kuvinywea divai na masuria sio na nini. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwamo Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Aha, eti wanaenjoy maisha eh? Wakanywa divai sawa, eh? Wakaisifu miungu ya dhahabu. Sasa wameanza ujinga, wanaongezea ujinga wa pili eh? Wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Umeona miungu mingapi hapo? Kuna miungu ya dhahabu, ya fedha, ya shaba, ya chuma na ya mti na ya mawe. Hey! Sasa akianza kuomba, naomba kwa Mungu yupi? Ana vurugu. Ndio maana hata ulimwengu sasa hivi umemganya Mungu vipande vitatu. Watu wanachanganyikiwa kuomba, anasema niombe kwa Baba au niombe kwa Mwana au niombe kwa Roho Mtakatifu. Wengine wakasema au tuache wote twende kwa Maria, Mariamu. Sasa ndio mambo hayo. Hii ni mambo ya mizimu kabisa. Okay, twende mstari wa 5. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara, naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika. Haleluya! Wewe unafikiri unafurahia maisha, kuna siku uso wako utabadilika. Wewe mwasherati unatoka nyumbani kabisa, unaenda, unajua kabisa mimi ni binti au mimi nimeoa sijaolewa, si ndio? Unatambua kabisa unachokifanya, lakini kuna upako fulani unakwambia kwamba una enjoy. Ndipo ndio roho ya ulimwenguni sasa hivi. Sasa bwana, acha ni enjoy maisha, eh? Kufanya uzinzi na mke wa mtu ni jambo la kawaida huko duniani, kawaida kabisa. Yaani kuna utaji fulani upo, lakini kumbuka kuna siku uso utakubadilikia. Anasema fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Haya, mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi. Angalia sasa, na Wakaldayo na manajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Cheo hicho! Ona hapo walivyojitahidi hao wachawi na Wakaldayo. Wewe kuwa mtu wa tatu, huyo sina nani huyo? Ni karibu ni waziri mkuu. Kuna rais, kuna makamu wa rais, alafu kuna waziri mkuu. Kwa mfano kwa mfumo wetu Tanzania. Sasa okay. Basi jina Bwana libarikiwe. Soma mstari wa 8. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika na wakuu wake wakaona fadhaa. Basi malkia kwa sababu ya maneno ya mfalme na ya wakuu wake akaingia katika nyumba ya karamu. Malkia akanena akasema, ee mfalme, uishi milele, fikra zako zisikufadhaishe. Aishi milele, lakini fikira zake zile zisimfadhaishe, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako. Sasa sikiliza hapo, tumesoma tunaenda huku sababu ya haya yanayozungumzwa na malkia yatakayozungumza na watu wa ulimwengu kwako wewe, yaani watu ambao wako katika ulimwengu lakini wanajua nini, basi walau wachache. Okay, unaona mfalme na wengine na wakuu zake walikuwa hawajui, lakini malkia alikuwa anajua, no, kuna mtu hapa yuko tofauti na wewe wajue basi mtaani kwako kwamba kuna mtu fulani hapa yuko tofauti, kazini kwako, shuleni kwako, kokote uliko, si ndio? Watu wajue kwamba hapana, kuna mtu yuko tofauti hapa. Aha, okay. Sasa sikiliza. Pamoja na kwamba naye alikosea, lakini walau sio mbaya sana. Anasema yuko mtu hapa, yuko mstari wa 11, samahani, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu. Unaona amesema roho ya miungu, sawa? Hajuijui sababu naye wenyewe wana miungu kama watano sio sita pale. Kwa nafikiri na katika huyo mtu bado kuna roho ya miungu, eh? Itakia sema ambaye roho wa Mungu mtakatifu anakaa ndani yake. Anasema sasa, alisema yeye yuko mtu wako katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Sawa, unaona sasa nuru na hekima na nini na ufahamu, sawa, zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Sasa sikiliza mstari wa 12. Aha, hiyo ndo nitaka tena nisome kwa Kiingereza hapa eh. Anasema kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Daniel huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza, basi na aitwe Daniel, naye ataonyesha tafsiri. Sasa Kiswahili hapa maana yangu haipo, nitaka nisome, naomba tuvumiliane, nitasoma kwa Kiingereza.
Anasema sasa kwa Kiingereza anasema for as much as an excellent spirit, excellent spirit, roho njema, roho njema kuliko zote. Naweza nikatafsiri hivyo, roho njema kuliko zote au roho nzuri kuliko zote, eh? An excellent spirit and a knowledge and understanding, interpreting of dreams and the shewing of hard sentences and dissolving of doubts. Sasa dissolving of doubts kwa Kiswahili sio ameandika nini, lakini kudissolve doubts ni kuyeyusha, kuyeyusha, yani kuyaondoa mashaka. Huyu malkia alikuwa anajua kama ndani ya Danieli mashaka yanayeyuka. Jina Bwana libarikiwe. Sasa okay, nisome tena. Anasema for an excellent spirit, an excellent spirit, excellent sorry. Anasema kwa maana roho njema kuliko zote na maarifa na ufahamu na kutafsiri ndoto na kuonyesha maswali magumu na kuyeyusha mashaka. Ili sasa kwa Kiswahili ukisoma sio ametafsiri nini, hata mimi sihangaiki kwa mimi nafahamu nabii amezungumza hivyo hivyo, kwa mimi nitabakia na ile hapo na ile anasema na ndani yake kuna ile ya kuyeyusha mashaka. Anasema we are found in the same Daniel. Anasema vyote hivi vilionekana ndani yake nani? Danieli, whom the king named Belshazzar. Now let Daniel be called and he will shew the interpretation. Kwa anasema sasa, hebu na Danieli aitwe naye ataonyesha tafsiri, lakini nachokizungumzia ndani ya Danieli kulikuwa na roho iliyo njema kuliko zote. Roho gani? Si roho ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Lakini sasa angalia kazi iko nafanya, si ndio? Kazi njema kweli kweli, ambayo hiyo kazi haikufanywa na mtu mwingine yote yule, hata walioonekana wana hekima sana, watu ambao ukimpelekea hesabu ngumu ambayo wakati wa kufanya hesabu anaandika ubao mzima, lakini waliitwa hawakuweza. Wale ambao wanaongea lugha 14 tofauti, akionana na Mwingereza anaongea Kiingereza, akionana na Mchina anaongea Kichina, akionana na Mfaransa anaongea Kifaransa vizuri, akija akikaa huko wapi Geita anaongea Kisukuma vizuri kabisa, lakini bado jina Bwana libarikiwe, hakuweza. Aliyeweza alikuwa ni mmoja ambaye Malkia anamwelezea vizuri kwamba roho wa Mungu, jina Bwana libarikiwe, roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Sasa mimi roho wa Mungu yupo ndani yangu, anafanya nini? Ndio nimesema, si ndio? Tunapitia vitambulisho 10, walau tujihoji wenyewe kwamba hivi tujichunguze, sorry, tujichunguze kwamba hivi kweli Mungu yupo ndani yangu, anafanya nini? Mimi amenipa nini sasa? Jina Bwana libarikiwe. Lakini kwenye habari ya mashaka, kila mtu aliyezaliwa mara pili anatakiwa awe na roho ambayo itayeyusha mashaka. Kunakuwa ndani yake hakuna mashaka kabisa. Hapo ndipo unakuwa na imani kamilifu. Anayeyusha nani? Ni Mungu, sio wewe. Utajitahidi na kuambia mpaka nakuonea huruma. Utajitahidi, unasema naamini wapi, kesho mambo yamegeuka. Unasema sasa naamini, jua sio leo naamini, nimeomba sasa, wapi utakwama. Ila huyo ambaye ni asili yake kuyeyusha mashaka, akiwa ndani yako mashaka hata kuwepo. Ndipo sasa yale maandiko tukanasoma kwamba mkiwaambia mlima huu ng'oka, alafu msitie shaka. Lakini utatiaje shaka? Hakuna sasa moyoni kule. Jina Bwana libarikiwe. Kwa maana yeye anayeyeyusha mashaka yumo ameingia kule ndani, mashaka atakuwepo? Hakuna. Jina Bwana libarikiwe. Sasa okay, sisi tuendelee mpaka mstari wa ngapi? Tumalize kwa Daniel hapa, afu tuenda kwa nabii, na mimi hata muda utakuwa umeisha, muda wetu ni mfupi. Okay, jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Labda niruke kidogo. Ehe. Sawa. Twende tuanze twende tusome mstari wa 14, 14 hapo hapo turuke kidogo 14. Sasa anasema nimesikia habari zako. 13. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu? Nimesikia habari zako. Bwana, watu wasikie habari zako. Hata huyu alikuwa mfalme, ikulu isikie habari zako. Basi kama sio wote, si mmoja basi. Hapa alikuwa Danieli anawakilisha, si ndio?
Jina Bwana libarikiwe. Unaogopa, unasema itakuwaje sasa? Hey, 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 hey. Daniel ya kuogopa, sababu sio yeye. Angalia alichosema hapa. Mfalme anaambia nimesikia habari zako. Sasa wazia rais anakuambia nimesikia habari zako ndugu Kayombo Elisha. Ndugu Vincent Chayo, nimesikia habari zako. Dada Anna Mtemi, nimesikia habari zako. Grace Fabiano, nimesikia habari zako wewe. Nimesikia habari zako, nimesikia habari, sio kama unaelewa. Nimesikia habari zako. Yaani ulimwengu unasema nimesikia habari zako. Hiyo si nzuri sana. Okay, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Wow. Haleluya. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako. Wazia mfalme anavyorudia rudia. Haleluya. Na imani inakuja kwa kusikia. Jina Bwana libarikiwe. Amesikia naye mfalme anaamini sasa. Anasema lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Sasa hiyo kufumbua mafumbo na amesema resolving doubt sasa kule. Okay, nisome vizuri sasa 16. Nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kuyeyusha mashaka. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Wow. Sasa wazia ndo wewe sasa hapo ungejibuje? Mwingine angeanza kupiga magoti asema Mungu ushukuriwe, niko na njaa kali, utakuwa umeshaharibu. Haleluya. Asikiza sasa wale ambao wamepata roho wa kweli, Danieli. Asema ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha tafsiri yake. Ukishampata Mungu wewe unahangaika na nini? Ufalme tena wetu mtu wa tatu, wakati umemzidi hata yeye. Angekushusha sasa hapo. Jina Bwana libarikiwe. Ukiwa na Mungu wewe ni zaidi ya mfalme, ni zaidi ya wafalme, ni zaidi ya marais, ni zaidi ya matajiri wote. Sasa mtu anataka kushusha kupe nafasi ya tatu, akasemaje? Ndipo Daniel akajibu akasema mbele za mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea. Bado nampa ile huduma anaifanya, lakini mmepewa bure, toeni bure. Hii nzuri sana. Jina Bwana libarikiwe. Sasa okay, tunaweza tukaishia hapo. Sasa twende kwa nabii, twende kwa nabii. Jina Bwana libarikiwe. Sasa nabii anazungumza kuhusiana na hii hapa. Na muda wangu mbona unaenda haraka sana. Okay, sawa. Okay, hii ni nzuri sana. Sasa twende kwenye ujumbe, tusome ujumbe walau okay, sawa. Behold, a greater than Solomon is here. Okay, no, sio hapo. Au je, utasoma baadaye kidogo. Okay, no. Okay, yeah, nimeshaupata. Okay. I have heard but now I see. Nimesikia lakini sasa naona. 65:11-27. Muda unaenda haraka sana, mimi sikutaka tukimbie sana na huenda tukaishia kwenye ujumbe wapo. 65 65:11-27 e 65. Mungu awabariki marafiki. 65 11:27. Aha, nimesikia lakini sasa naona na mimi utakuwa umetafsiria hapa. Kwa hiyo ngoja nione hapa, na Mungu awabariki sana. Tutaenda kwenye aya ya okay. 241, 241, 241. Nafikiri ni aya chache tu, mbili hapo. Mungu awabariki sana na jina la Bwana libarikiwe. Tusome sasa. Nabii anazungumzia hilo 2:40. Mashaka, kumbuka mashaka ni ndio yanafanya imani isiwepo na tutakosa mengi, huwezi ukapata chochote kutoka kwa Bwana, lakini hata sababu unakuwa una imani huwezi ukampendeza Mungu katika mazingira hayo. Kwa utakuwa unaomba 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 tena unaomba tena wala. Sasa okay, 241. Nabii anasema sasa, ukipata muda unaweza kuanzia juu kidogo. Mimi nitafupisha hapo. Anasema now, what did the queen of Belshazzar say before her king that night? Asa malkia wa Belshazzar alisema nini mbele ya mfalme wake usiku huo? Haleluya. Alisema hivi, there is a man in your kingdom that's a dissolver of doubts. Haleluya. Anasema tena kwa Kiswahili hapa mtafsiri wala wamejitahidi. Anasema kuna mtu fulani katika ufalme wako ambaye huondoa mashaka. Yeye ukiyeyusha si anaondoka, hayapo. Jina Bwana libarikiwe. Tafsiri safi kabisa. Nafikiri kuondoa mashaka ni tafsiri nzuri zaidi. Anasema a dissolve of doubts. Anasema malkia wa Belshazzar alisema nini mbele ya mfalme wake usiku huo? Kuna mtu fulani katika ufalme wako ambaye huondoa mashaka. Sasa hiyo taarifa hiyo ni ya kwako, kazini kwako, kwenye chuo unachokisoma. Huenda wengi hapa ni wanafunzi. Jina Bwana libarikiwe. Huku unakosoma basi ijulikane kwamba kuna nani mkuu wa chuo ama ni yote yule, kuna mtu kwenye chuo chako ambaye yeye huondoa mashaka, kwa maana kwamba ana imani kamilifu. Kuna mgonjwa kadondoka, kuna mapepo yameingia hapo. Sasa anatafutwa nani sasa? Sasa atafutwa wewe ambaye huenda mmoja amekusikia, basi habari ziende kwa wengine. Sio lazima wewe chuoni, kokote uliko, jina mtaa, kwenye mtaa unaoishi kokote. Ngoja nikwambie, okay, sawa, sasa tukawa hatujafikia hapo. Sasa ndo tutulie kabisa, sitakuwa Kadesh Barnea, alafu tutatengana na Mungu milele Kadesh Barnea. No, si tunaenda Kanani. Lazima tufike ndugu zangu, lazima tufike. Yaani tutafika kwa kutambaa, kwa kutembea kwa mgongo, yaani kufika lazima tufike. Nafikiri inaeleweka. Yaani kufika lazima tufike, sio tunatulia hapa Kadesh Barnea. No, hapana, sababu lengo letu ni kufika Kanani, na Kanani ipo, ni nchi yetu, si ndio? Kama tutatembelea vichwa, lakini tufike tu. Tukifika huko tutajua kama tumefika Kanani. Iko tofauti sana Kadesh Barnea jamani. Unaona kabisa kule kulikuwa na matunda matunda yani mazuri na hawajapanda, visima vizuri vya maji na hawakuchimba. Yani wewe nyumba, hata nyumba sio na hizi nyumba za kwao wamefukuzwa wenye nyumba zao. Jina Bwana libarikiwe. Sasa kuna Mungu alisema kuna maziwa. Umeona maziwa na asali kwenye ujumbe wewe? Kama hujaona bado, sasa wazia matunda yenyewe yanabebwa kichana kimoja, watu wawili, mzega mzega. Sasa si baraka za Mungu hizo? Kwamba baraka inakuwa nzito mpaka unaita na wengine kwamba hey, nimepata samaki wengi. Bwana Yesu aliniambia kwamba nishushe jarife, nimeshusha. Sasa kuna samaki wengi mno, chombo changu kitazama, njooni, njooni. Hayo ndio maisha sasa, kwamba hata wengine ambao walikuwa na baraka wapate baraka. Ndio Petro alihangaika usiku kucha, hakuvua samaki hata huyu mmoja, na mtaalamu sasa. Lakini sasa baada ya Bwana Yesu tena aliamini tu neno la Bwana Yesu, anasema tumevua usiku kucha, lakini kwa neno lako nashusha nyavu. Acha alivyoshusha wewe. Wewe waliwaita wenzako, umeshasoma ile sehemu, baraka zako ziende taka wengine. Wewe sio wewe peke yako. Mambo gani? Yaani umemwacha shangazi kwa anaumwa, chakula hana, na wewe ndo upo sasa wa kuumba, wa kuleta hata mvua basi. Analima shangazi wa watu, mwaka nenda mwaka rudi, hapati kitu. Alafu na umetulia tu na kimshahara chako si milioni 1, milioni ngapi? Kazi kuongea sauti kama unaongelea puani. Lakini sasa huo sio Ukristo. Wasaidie hao kwamba wajue Mungu wako anaweza akakupa akawapa chakula. Alafu sio kwamba mwache, no, wampate sasa. Ukienda kijijini unaenda tena na kigari chako unasumbua sumbua na timu ya watu vumbi, alafu unaondoka na Mungu huna gari litawasaidia nini? Mwache Mungu hapo, wampate Mungu, alafu wapate faida za Mungu zote. Alafu na tukiondoka hapa duniani tunakuwa wote huko ambako nabii anasema ukifika ukiwa unanitafuta usipate shida. Nitakuwepo kando kando ya kijito, kutakuwa na miti miti kuzuri huko.
Mbele kidogo kutakuwa na mitaa ya dhahabu bila shaka, lakini nabii anasema kutakuwa na kwaya inaimba, nitakuwa nimekaa pale nasikiliza kwaya. Umetulia kabisa, hakuna makaburi huko, hakuna ukorofi, hakuna majambazi wasiojulikana su nini, hakuna malaria, hakuna mbu, ni salama. Jina Bwana, kama mbu atakuwa basi ni wale ambao haumi. Watakuwa kama vipepeo wanaruka kwenye maua vizuri kabisa, sababu huko hakuna shida tena, shida haitapatikana. Ndugu yangu, usije ukajipumbaza ukafikiri dunia hii ya maana sana mpaka unataka Mungu akawie kidogo, usifanye nini. Acha ujinga huo, twende. Haleluya! Lakini hatutaondoka mpaka yule anayeyeyusha mashaka ameingia ndani yetu. Tutakuwa na mashaka, imani ya kunyakuliwa utaitoa wapi? Mpaka yeye mwenyewe ilete. Sasa yupo, kama yupo mashaka hayupo. Nimesema alizaliwa mara pili, hana mashaka, alafu nukta au kituo, tuite kituo, jina Bwana, period, eh? Kituo kikubwa. Okay, nisome hapa. Jina Bwana libarikiwe. Muda wangu umeisha. Okay, sawa. Sasa nasema, maybe anasema okay, There what did the queen of Belshazzar say before her king that night? Malkia wa Belshazzar alisema nini mbele ya mfalme wake usiku huo? Kuna mtu fulani katika ufalme wako ambaye huondoa mashaka. Nabii anaelezea sasa, na Roho Mtakatifu usiku wa leo ni mwondoa mashaka. Unaamini jambo hilo? Mwenye kuondoa mashaka ni Mungu. Wewe utashindwa, nakwambia, na tumeshindwa mara nyingi. Alafu nasema mimi naamini, unasema naamini itakuwa hivi, haitokei vile, na bado unasema nilikuwa naamini. Wewe acha uongo, ulikuwa unatumaini. Yani maybe peradventure inaweza ikawa hivyo, lakini imani ni kitu halisi. Nakwambia huyu ambaye hana mashaka, yeye ndio anatakiwa awe ndani yangu, ataondoa mashaka yote. Kwa nini nakwambia anaondoa mashaka? Jina Bwana libarikiwe. Kwa nini anaondoa mashaka? Sababu neno lake ni amina, hata yeye mwenyewe anaitwa Amina. Sasa akiwa ni Amina, kuna la kubadilika tena? Yeye mwenyewe ni Amina, afu yumo ndani yangu, afu anainong'oneza kwamba fanya hivi, fanya hivi, kama Musa alivyokuwa anaambiwa, sema kuwe na inzi, sema kuwe na giza, sema maji yawe damu, sema sikuwe na chawa, si nini. Kwani ilikuwa inabadilika? Lazima inakuwa vile vile, na hiyo ndo imani kamilifu, kwamba umenong'onezwa na Mungu. Imani ni ufunuo. Mungu amekufunulia wewe, utawezaje? Unajua kesho wewe sitakuwa kukisia tu, ndio mashaka yenyewe. Huna uhakika kwamba itakuwa hivyo ama itakuwa hivyo. Lakini sasa anayeondoa mashaka ni nani? Anaondoa mashaka ni ya neno la Mungu. Kile ambacho Mungu ameahidi lazima kitakuwa vile vile. Sasa kuna mashaka ya kutilia shaka neno la Mungu. Mungu ndiye anaondoa, na kama yupo ndani yangu, ndani yako, mashaka hatakuwepo. Sinaamini kwa Mungu amesema. Sikiliza, Anasema do you believe that? Eh? Mm-hmm. Okay. Anasema the dissolver of doubts. Eh? Yule anayeondoa mashaka. Now the blood of Christ takes away each stain, the stain of doubt. Eh? Anasema mwenye kuondoa mashaka. Sasa damu ya Kristo huondoa kila wala mashaka. Hakuna dhambi iliyokuu sana ulimwenguni kuliko kutokuamini. Unaona sasa, ndio maana anasema kutokuamini na mashaka vinaendana, yaani ni ndugu eh? Ni sio niite ni sio ndugu wewe ndio usinielewe vizuri, yaani kwamba ni mapacha eh? Kwamba kwenye kutokuamini kuna mashaka. Jina Bwana libarikiwe. Na imani haipo. Imani lazima ikimbie kwenye mazingira kama hayo. Sasa yeye akiwepo, yeye anayeondoa mashaka akiwa ndani yako, kumbuka hiyo sifa inakuwa ya kwako. Sasa kama Daniel alikuwa ni Mungu ndani ya Daniel, sababu kumbuka alisema hata Malkia kwamba roho an excellent spirit, roho njema kuliko zote ipo ndani yake, roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya kutafsiri ndoto. Ni Mungu, ni sifa za Mungu. Ndio maana sasa unasikiliza, ndio maana tunazungumzia kwamba huduma yetu sisi ni huduma ya mwezi. Mwezi hauna mwanga wake, unachukua mwanga toka kwa jua, alafu na mwezi unang'aa vizuri kabisa. Ndivyo ilivyo na sisi, yote yawe ya Mungu, sababu Mungu alishasema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Sasa wewe unataka kufanya mwenyewe, ukitaka kufanya mwenyewe unakwama. Lazima iwe ni Mungu mwenyewe. Hata kwenye ndoto unasema kabisa huyu ni Mungu, yani mimi nilikuwa sijui. Nabii anasema it was against my better judgment. Sio kama unaelewa hiyo lugha hiyo, ndio maana tafsiri. Anasema lile nililofanya lilikuwa dhidi ya niite nini, against my better judgment, ilikuwa dhidi ya ufahamu wangu mzuri kabisa. Yaani kwamba angeniachia Mungu nifanye mwenyewe ningefanya tofauti, sababu ilionekana kiakili kibinadamu au kiakili kihekima ya binadamu liende vile, lakini Mungu akaniambia nifanye hivi, ilibidi nifanye kwa kuwa ni Mungu tu. Lakini sasa kwa ufahamu wangu ilikuwa tofauti kabisa, inaonekana kama Mungu anaenda kukosea. Mungu hakosei, lakini kama unamwamini Mungu utafanya kila ambacho Mungu amesema. Ndio maana kina Joshua na Caleb waliambiwa kwamba ile nchi nimewapa. Alafu Mungu cha ajabu hasemi kwamba kule kuna majitu marefu ambayo walisema ile nchi inakula watu, wazia si ilikuwa nchi aina gani, lakini wao warudi hata hivyo. Lakini sasa Joshua na Caleb wanasema sisi tu zaidi ya washindi, twendeni tukaichukue ile nchi. Ungemuuliza Caleb, nini sasa wewe una mabega marefu, una mishale, una mitambo? Hapana, kwa kuwa tu Mungu amesema. Ilionekana kama wanaenda kufa, lakini haikuwa hivyo, sababu Mungu amesema. Wale wengine waliogopa kwenda kufa kwenye nchi ya ahadi walikufa pale pale Kadesh Barnea. Ndugu yangu, heri nikafie Kanani sasa kama ni hivyo. Yaani wewe unafiaje Kadesh Barnea? Hakuna, tunaenda kwenye nchi ya ahadi. Haleluya, tunaenda huko kama ni nife baada ya kumpata Roho Mtakatifu, sio kizembe kizembe hivi hivi. Yaani hakuna kile ambacho Mungu anafanya mpaka nikasema mwenyewe ni Mungu anafanya, afu nimetulia tu. Why? Hakuna. Kuna ugomvi nyumbani. Sasa ugomvi huo mimi sinitulize. Bwana Yesu alikuwa anatuliza kila kitu. Ugomvi unasababishwa na pepo. Pepo ndiye aliyechafua bahari. Bwana Yesu alipofika, hata sio amefika, alikuwa amelala tu. Walipomwamsha, pepo alimtii. Si mapepo hayo. Mbona wewe hakutii? Kuna ugomvi ndugu yangu, mpaka mnaenda kwa balozi. Waaminio, mmezulumiana, mwenzako ulimwazimisha milioni 1 akapotea nayo moja kwa moja, alafu kwa balozi mpaka balozi anawashangaa. Kuna ndugu mmoja alienda kwa mganga wa kienyeji mganga akamwambia, hey, hata wewe umekuja huku? Halo. Unajua mapepo, nilifurahi kwamba hata mapepo walau yamemfahamu. Mwambie wewe, hata wewe umefika huku. Alishtuka hata yeye mwenyewe. Kuna sehemu sio za wewe kwenda. Haleluya. Kuna mambo ukifanya watu wanajua kabisa, hey, wewe ni Mungu, Mungu yupo ndani yako. Ndio tunamhitaji anayeondoa mashaka. Ngoja nikwambie, okay, somo letu ni je, umempokea Roho Mtakatifu yule yule ambaye baba zetu alimpokea? Mashaka aliondoka. Tutapitia, unaona akina Petro. Petro kana mashaka, si alitia mashaka hata akaanza kuzama. Muone mbele sasa, kulikuwa na mashaka yaliondoka, sababu anaondoa mashaka, ameingia ndani yake. Mbona bado una mashaka? Unapambana na mtu badala ya kupambana na Ibilisi. Hey, huyo mtu amepagawa na Ibilisi. Ibilisi aondoke ndani yake, atakayemwondoa ni nani? Wewe. Nabii anasema mapepo yanatambua haki zao za kisheria, yakijua kabisa kwamba hayapaswi kuwepo, yanakimbia mbio mbio. Sasa mbona wewe yanakuangalia tu, magonjwa, miaka nenda rudi. Ndugu yangu, tumempata Roho Mtakatifu, kwa nini tusiwe wazi? Kusema Mungu, kusema kweli, ninavyojipima nikiangalia yale ambayo umeahidi, bado naomba unijalie leo kwenye ibada ya leo, wakati tunamalizia ibada hii, nijalie nipate. Ni rahisi sababu yani usifanye maisha magumu sana kwamba sitakuwaje, na kipimo ni kwamba maisha yako yenyewe yanabadilika. Mungu akija anasema anafanya kazi zake, yeye mwenyewe anafanya. Ndo Sabato. Sabato ni nini? Sasa unapumzika, alafu unapumzikaje sasa? Yeye mwenyewe nabii anasema you will be thinking his own thought. Yeah, you will be thinking his thoughts. Utakuwa unawaza mawazo yake. Mawazo yake nani? Mungu. Sio mawazo yangu. Mawazo yangu mimi yatakwama kweli kweli, na amekwama mara nyingi, lakini mawazo ya Mungu yatakwameje? Jina Bwana libarikiwe. Oh, muda wangu umeisha. Okay, basi nimalizie haya hapa eh. Nafikiri natosha. Jina Bwana libarikiwe. Mungu awabariki marafiki. Na okay, aliyezaliwa mara pili kutokuamini ndani yake hakupo, sababu Mungu aliyeamina yupo ndani yake, haiwezekani nafasi ya mashaka ikawepo. Hasa hata mashaka yakija, ni rahisi kuyagundua, ni rahisi kuyakemea, sababu ni mapepo hayo, si ndio? Mapepo, the spirit of doubting eh. Okay, ni rahisi kuyagundua afu na kuyakemea yakaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya kwenda kuomba, tufunge ibada yetu na Mungu atubariki. Ni shauku yangu hizi ibada, yaani mimi ninaposoma ujumbe natamani kila ninaposoma anijalie Mungu nisonge mbele. Naamini ni shauku yako pia, ndugu yangu, dada yangu. Mungu akubariki. Sikiliza, hii ni mpango wa Mungu mwenyewe, si mpango wa mwanadamu. Na kama una haja yote, na huenda haja kubwa ni hiyo, kwa Mungu jalia wewe unayeyusha mashaka ukawe ndani yangu, nikakupata kiuhalisia Kristo, nisiishi kwa mashaka, nisiishi kwa kukisia. Mungu naomba ukahusike na haja yangu, na hapa nilipo tunakwenda kuomba, basi naamini maombi ya Kristo yatafika kwenye kiti chako cha enzi. Nabii anasema wewe ni Mungu mwaminifu, Tukileta mahitaji yetu mikononi mwako Baba, hayawezi akakaa hapo milele, sababu wewe utakuwa sasa Mungu usiye na haki, lakini kwa kuwa ni Mungu mwenye haki utayatoa tu siku moja. Sasa mimi sijui ni siku ipi, lakini nitaendelea kushikilia kwa maombi niliyafikisha kwenye kiti chako cha enzi, yapo mezani, yapo kwenye mafaili ya mezani, kwenye kiti cha enzi. Mungu anapofunua atayaona tu, atayaona. Na Mungu wewe ukifunua faili langu, najua kabisa tutalishughulikia, sababu huwa ufunui alafu ukafunga kama wanadamu. Baba, hebu jalia tunapoenda kuomba ukahusike na hitaji yangu. Huenda sio hilo, huenda ni ugonjwa, huenda ni shida nyingine, huenda ni ubishi, huenda ni hasira, huenda ni mapepo ya aina nyingine. Wewe mkabidhi Mungu, utafu Mungu atashughulikia. Nabii anasema haitakuwa juu yako tena, itakuwa juu ya Mungu. Twende tuombe. Baba yetu, Mungu wetu Yesu Kristo, binafsi nakushukuru sana Baba, ujumbe ni mzuri sana, na utusamehe Kristo kwa kutokuelewa, tumeishi nusu nusu. Baba, utusamehe Kristo. Tunahitaji Mungu tukakupate wewe, sababu ukiwa ndani yetu Kristo ulisema utatufundisha yote, utatuongoza kwenye kweli yote, utatuambia hata mambo yajayo. Baba, ukiniambia mambo yajayo nitakuwa na wasiwasi gani? Kama tunaweza tukamwamini binadamu anayesema nitakupa pesa siku fulani, afa akakupa kweli, wewe ukisema si ni zaidi ya wanadamu wote. Mungu, naomba sasa ukahusike na kila haja ya ndugu yangu, dada yangu, popote pale alipo. Kristo, tunakuhitaji wewe. Mimi nakuhitaji, ndugu yangu anakuhitaji. Hakuna mtu anaweza kujisifu kwamba oh, mimi naweza nikaishi bila. Hakuna. Labda atakuwa amechanganyikiwa. Tunakuhitaji wewe Kristo, ukahusike kwenye maisha yetu. Baba, tumeishi, huenda wengine tumeishi muda mrefu zaidi hapa duniani, lakini tunaona kama siku zilizoishi huko nyuma, Baba, tumezipoteza tu. Sababu Mungu, right, tungeishi vizuri. Nabii wako wa thamani William Marion Branham, kuna kipindi aliulizwa una miaka mingapi? Akasema na miaka 25. Lakini kusema kweli alikuwa na miaka 50. Akasema miaka 25 ya awali kule nimeifuta mwenyewe, sababu sikuishi vizuri. Na Mungu, huenda wengine itabidi tufute miaka yetu yote. Nikiambiwa na miaka mingapi, niseme na mwaka moja au na miaka 0. Sababu bado sijaishi vizuri, lakini shauku yangu kule ndani, Baba, niishi vizuri, nikakupata wewe Mungu, ndipo nitakuwa mshindi, sababu ule mshindi upo ndani yako. Sababu ulishashinda, ulishinda Kalvari, Ufunuo 5, hata kulikuwa na tangazo, ni nani angeweza Baba hata kukitazama kile kitabu ama kukisogelea na kukichukua, hakukuwa na mtu duniani. Mungu, mimi sikunyosha kidole wala mwingine, wewe ndio uliyestahili. Kwa Mungu ulishinda tayari. Baba, sisi tunakuwa washindi kwa kuwa ulishinda. Naomba Mungu ukamjalie kila mmoja akaamini. Kwa hiyo haja yake ambayo Kristo ameileta kwako Kristo, wewe ndio unajua Bwana, akaamini kwa Mungu imekwisha. Mbariki kila mmoja wetu, bariki ibada hizi Kristo, uzidi kubariki kila dada, kila ndugu ambaye amekuwa mwaminifu kweli kweli. Baba ameacha shughuli zake kuja kusikiliza ujumbe huu. Baba mbariki, husika, mpe amani, mpe furaha, mpe yote ambayo pesa hawezi kanunua, mjazilizie na mengine mengi ambayo hata yeye hajui kwamba yapo kwenye benki ya mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki marafiki. Kama tukijaliwa wakati mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.